Kama kawaida tunapiga story mbili tatu na washikaji. Ya, niko kwenye saluni moja ya mshikaji wangu hapa. Tunatembelea nini tuweze kuona kitu gani ambacho kinaendelea. Ni mshikaji ambaye ni mtaalamu sana wa kunyoa, lakini pia kuna huduma zingine za ziada ambazo zinafanyika hapa. Ana wadada wengi, japo kwa leo hutabahatika kuwaona kwa sababu ya mambo mbalimbali. Si unajua mambo ya mwaka mpya. So naenda kupiga story mbili tatu na mshikaji. Oya, mimi nataka kufahamu jina lako na nataka kufahamu saluni yako inaitwaje.
Mi naitwa Bakari Hamisi Salum, aka ukitaka kunipata kwa umaarufu zaidi hapa Mabatini, BEKABOY.
Nataka kufahamu pia, yaani unajua sasa hivi una jina kubwa mtaani kwamba unajua kunyoa na watu wana sound sana kwamba jamaa anafahamu, na ndio maana changamoto ile ambayo umesema kwamba baadhi ya wateja wakija wamekukalili, kwa kuta kijana wako mwingine inakuwa ni ngumu kunyoa. Na nataka nifahamu wewe kujifunza labda kunyoa ulijifunzia wapi?
Kiukweli kwenye swala la kujifunza, ukweli hii kazi mimi sijafundishwa na mtu. Kwanza, mara ya kwanza kabisa natamani kuja kufungua hii ofisi, nilikuwa sijui chochote, na mara ya kwanza kushika mashine nimeifata dukani. Umeona? Nimeifata dukani, watu wakawa wanakuja, naenda mtaani na kusanya watoto na waleta na wapalua palua vipara, mama zao wanakuja wananigombeza. Yaani kiukweli nimepitia pagumu sana mpaka kufikia hii hatua. Ndio.
Labda umeanza mwaka gani? Saluni yako kutoka umeanza yani kufanya biashara au kufanya kazi ya kunyoa saluni kutoka umeanzisha, ulianza mwaka gani kwanza tujue, na almost una miaka mingapi unafanya hiyo kazi?
Saluni yangu bana nimefungua mwaka 2012 na mpaka sasa hivi hapa ninavyo, saluni yangu ina miaka 9.
Unaweza kutuambia labda changamoto za kazi yako?
Changamoto ambayo naipata mimi ni kwenye swala la vijana wangu wa kazi. Kwa nini naongea hivyo? Wateja wana ile tabia ya kukalili mtu. Umeona? Sasa shida nikishapata tu dharura, nimeenda sehemu fulani, mambo yote yanafanyeje? Yanalala. Mtu akija labda, bana Beka yuko wapi? Hayupo. Mtu anapita hivi, anapita hivi, anapita hivi. Mwisho wa siku mnaanza kukosana na wafanyakazi wako, inaonekana kama hawafanyi kazi, kumbe ni mazoea.
Okay, na issue ya kumtendea haki mteja kwenye kunyoa, vipi hilo swala unalimudu? Yaani kumtengeneza kichwa chake mteja vile kilivyo. Unajua kuna ile mtu unamtengeneza akiangalia kichwa chake na ile mtindo ambao ameuchagua, au kuna wakati mwingine wateja wengine wanakuambia hebu nichagulie mtindo wa kunyoa. Je, wewe unawatendea haki kweli au unawamudu kwenye hizo style au hiyo mitindo ambao wanaichagua?
Hilo swala la kumtendea haki mteja ndio maana linanifanya mimi niwe na wateja wengi hapa. Wa kwanza kabisa ni wewe, unatokea mbali sana. Umeona? Ila nakuja kukutengeneza mimi. Je, wewe kama wewe hiyo huduma wako unalizika ama hauliziki? Umeona? Cha kwanza natakiwa nikuulize wewe. Ukweli mimi kwenye swala la kuwatengeneza sijisifii mimi, ila wao ndo wananisifia. Na ndio maana hata hapo umekuja hapo umekaa muda mrefu sana na foleni nyingi sana na wengi wananisubiria mimi. Kiukweli hii kazi mimi naiweza. Umeona? Naiweza na plani kubwa sana ya kufanya kitu kikubwa hapa zaidi ya hichi. Ndio.
Fahamu pia huduma zipi ambazo unazitoa huko, kwa sababu baada ya pale nimeposti ile post yangu ya kwanza ya saluni yako, niliona wale wadada wakiwa wanafurahia na nini na nini, mimi nikaichukua obvious kwenye status yako, nikasema ngoja niposti tu nione mwitikio wake. Lakini kwa muda mfupi, japo ilikuwa ni video ambayo si kwamba watu wengi wangeifurahia au wangeona ina ubora, lakini watu walipokea kwa kasi ya ajabu, japo ilipanda kidogo mpaka watu kwenye 100 haraka haraka. Wakati ni video ambayo ina nini, ina quality ndogo. Hebu nataka nifahamu humu saluni kwako wewe unatoa huduma zipi yani ambazo yani hata mtu
Ukweli huduma ambazo nazitoa mimi ni za kunyoa. Kunyoa bana, cha kwanza kabisa mtu kusudi aikubali ofisi yako Inatakiwa aanzie hapa kwangu. Je, atapendeza? Umeona? Kwa maana mteja tayari ukishamkosea hapa kwenye huduma zingine huko kama scrub, black, wevu, papo, bleach, half massage, umeona? Hawezi kuzimudu kama umeshakosea kumnyoa. Kwa maana huduma ya kwanza kabisa inatakiwa huko tumpendelee kwanza. Akishaingia huko, huko ndo panaitwa finishing. Mambo yote atafanyeje? Atapaka.
Kwamba tunajua wateja wengi wako kwa aina nyingi. Tunajua kuna harusi ambazo zinakuwepo mara kwa mara na nini. Vipi kuhusiana na maharusi, huwa unawapamba au unawafanyia na wenyewe masuala ya maandalizi au urembo kwa ajili ya labda harusi au sherehe?
Ndio, kiukweli mabwana harusi kwa sasa hivi huduma wanapata. Maana mara ya kwanza watu walikuwa wanatoka Mabatini hapo wanakimbilia mjini, lakini sasa hivi nilipokuja kutengeneza hivi nikatengeneza mazingira vizuri, wanakuja tunawatengeneza vizuri na wanapenda. Umeona? Wanapenda sana. Pia wananiitia mpaka watu wengine kutoka mijini wanakuja tena Mabatini. Umeona? Wakati watu walikuwa wanatoka Mabatini wanaenda mjini, lakini sisi wa mjini wanatoka mjini wanakuja Mabatini. Kwa maana ni jambo ambalo kiukweli namshukuru Mungu napiga hatua. Ndio.
Tunataka kufahamu pia wateja, najua saizi wanafuatilia Muro TV, akaunti yako ya Instagram, labda wanataka kufahamu, wanataka kufika kwako. Leo mteja anataka kufika aone kwamba labda naye apate huduma kama wengine wanavyopata. Hebu kwa mtu ambaye anatokea humu Mwanza, chukulia mtu anayetokea Mwanza, labda anaweza kafikaje kwako, lakini pia kuna mtu ambaye anatoka nje ya Mwanza, anawezaje akafika kwenye saluni yako ambayo iko Mabatini? Hebu tueleze ni namna gani, au mueleze mteja ambaye anaweza kuhitaji kuja kupata huduma yako, anaweza kafikaje kwenye saluni yako.
Kwa mteja yeyote anayetaka kunipata au anayetaka kuipata ofisi yangu aliyoko Mwanza, mimi niko Mabatini karibia na shule ya msingi. Kwa maana kama unakuja shukia Mabatini stendi pale darajani. Ukishafika pale darajani unaangalia mkono wa kushoto, kama unatokea mjini, kuna barabara unaangalia mkono wa kushoto imewekewa mawe, unapanda mdogo mdogo, umeona, utakuta kwa mbele mkono wa kushoto kuna bango kubwa limeandikwa Singida Smart Barbershop. Utakuwa umeshafika mahali. Kwa wateja wanayotokea barabara la Igoma, wanatokea Kisesa, hivyo wakishafika darajani mkono wa kulia wanaangalia barabara ambayo imewekewa mawe, wanapanda moja kwa moja, watakuta bango kubwa limeandikwa Singida Smart Barbershop, tayari watakuwa wameshanifikia. Alafu ukitaka kunipata kiurahisi zaidi, unaweza ukanipata kwa namba 07 68 89 17 14. Kwa namba nyingine ambayo ni ya Halotel 06 21 67 48 96. Jamani, kiukweli kazi naiweza. Wateja wote wanayetaka kupendeza zaidi hapa mjini watishe, naombeni mnifikie, utaenjoy mwenyewe, siwezi kuzisi.
Naitwa Felix, tulikuwa katika saluni kubwa inayopatikana jijini Mwanza, mitaa ya Mabatini, inaitwa Singida Barbershop. Tulikuwa na mtaalamu wa kunyoa anaitwa Beka. Bwana, karibu sana ili uweze kupata huduma nzuri kama ulivyoniona.